Kwanza kwa vitendea kazi hivi ambavyo vimetolewa na mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande Camillus Wambura, kwa kweli nipongeze kwa juhudi hizo anazozifanya za kuhakikisha kwamba jeshi la polisi sasa linakuwa na vitendea kazi vya kisasa. Tulikuwa na maeneo ambayo hayafikiki kama vile Madibira na maeneo mengine ya Mafyeko na Lufilo kule. Kwa kweli ni maeneo ambayo yalikuwa yana changamoto za kiusafiri, na polisi kata wetu walikuwa wakijitahidi kwenda kwa pikipiki za kukodi na baiskeli, lakini na kwa kutembea kwa miguu. Lakini kwa sasa hivi naamini kabisa kwamba watafika. Pale tulipokuwa tunakwama, sasa hivi naona afande mkuu wa jeshi ameona kwamba upo umuhimu wa kutoa vitendea kazi, na kweli tunamshukuru sana. Mimi kama kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya namshukuru sana afande IGP, ameona changamoto tulionayo huku katika mkoa wetu wa Mbeya na ametupatia pikipiki 7 ambazo kwa kweli mpaka sasa hivi tunaona zinaenda kutatua na kutanzua hali ya uhalifu. Na kama tulivyojipanga kuhakikisha kwamba mwezi huu wa 12 na miezi inayofuata huko mbele tunahakikisha kwamba uhalifu sasa tunaenda kuhakikisha kwamba tunakupunguza kwa asilimia kubwa. Kwa sababu gani? Ametupatia si pikipiki tu, lakini ametupatia pia na magari. Tunayo magari mawili mapya ambayo ametupatia na tutayatumia katika highway patrol kuhakikisha kwamba uhalifu wote katika barabara kuu. Sisi tuna barabara kuu ya Tanzania ambayo inatoka Dar es Salaam kwenda Zambia na vile vile inakwenda nchi ya Malawi. Hizo zote tutazitumia. Tutazitumia hizo gari na pikipiki kuhakikisha kwamba uhalifu kwa kweli tunaupunguza, na tuwaombe tu wananchi waendelee kutoa ushirikiano na kumpa ushirikiano mkuu wa jeshi. Pale wanapoona kwamba yeye amekwamia hapo kulingana na bajeti ndogo alionayo, basi wananchi wajitokeze waweze kumuunga mkono, wale wenye uwezo watusaidie sisi jeshi la polisi. Hilo ndio ombi langu kubwa. Lakini pia niwaombe hao waliopata hivi vyombo vya kutumia, yani pikipiki, wavitunze, kwa sababu kwa kweli mkuu wa jeshi anatumia gharama kubwa sana na anajibana kwenye ile bajeti yake ambayo anatakiwa aifanyie kazi zingine za maendeleo kwenye jeshi la polisi, lakini ameona kwanza hii uhalifu ndio kitu cha kwanza. Sasa kwa hali hiyo wanatakiwa watunze sana hivi vitendea kazi.
Naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Polisi Filipo Mwako, ni mkuu wa polisi wilaya ya Rungwe. Kwa niaba ya askari wa wilaya ya Rungwe namshukuru sana afande mkuu wa jeshi kwa kuona umuhimu wa kutupa hizi dhana muhimu kabisa katika kufikia jamii. Na kwa wilaya yangu ya Rungwe kwa kweli namshukuru sana kwa sababu amenisaidia kata mbili kati ya kata 47 wilaya ambazo kata hizo ni Lufilyo ambayo iko mpakani na wilaya ya Makete pamoja na kata ya Masukulu ambayo na yenyewe inapakana na wilaya ya Kyela. Kwa kweli nimshukuru sana afande mkuu wa jeshi, lakini niseme tena kama anapata nafasi tena basi aendelee kutuunga mkono kwa kutuendelee kutuletea vitendea kazi ili tuendelee kuwahudumia wananchi kulingana na matarajio ya jeshi, ili jeshi liweze kufanya kazi yake kwa ufasaha.
Naitwa SSP Njoo Kibanda, OCD wa Kyela. Na kimsingi leo hii tumepokea pikipiki moja. Hivyo basi shukrani za pekee kwa mkuu wa jeshi la polisi Afande Wambura kwa kuliona hilo katika wilaya yangu, hususan kule Matema ambako kuna changamoto za kufika kwa urahisi katika maeneo yale. Naamini kupitia hii pikipiki malengo ya jeshi katika kuhakikisha kwamba elimu ya polisi jamii inafika kwa wakati, hakika tutafanikiwa. Kwa hiyo nashukuru na nasema asante sana.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Ngewe, ni polisi kata wa kata ya Matwiga iliyopo wilaya ya Chunya. Imetupatia vitendea kazi vitatupa morali na chachu ya kufanya kazi, tuweze kuwahudumia wananchi, tuweze kuwafikia kwa haraka. Lakini pia afande, tunaomba utupelekee pongezi zetu kwa mkuu wetu wa jeshi la polisi Afande Camillus Wambura, mwambie tunashukuru sana, tunaomba asikate tamaa, ajue tuko pamoja na yeye, tutawatumikia wananchi na mwisho wa siku watakuja kuona tija ya jeshi la polisi na mafanikio watayapata.
Mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Julius Mongo, ni polisi wa kata ya Madibira. Kata ya Madibira iko wilaya ya Mbarali. Kata yangu iko kilomita 80 kutoka makao makuu ya wilaya. Tunashukuru sana afande RPC, nashukuru sana afande IGP kwa kutupatia pikipiki kama hizi kuweza kufanyia kazi, kwa sababu tulikuwa tunapata wakati mgumu sana. Mfano katika kata yangu nina vijiji 7, lakini vile vijiji vina vitongoji ambavyo viko mbali sana ambavyo havifikiki. Lakini kwa kupata kifaa hiki cha pikipiki itakuwa ni rahisi kufika kwa wananchi, kuongea nao, kuwapa elimu. Hata pale ambapo tatizo limefika itakuwa ni rahisi sana kwa askari kufika na kutoa huduma.
Nashukuru sana afande RPC, tunaomba ufikie pongezi kwa afande IGP kwa kitendea kazi ambacho tumekipata, tutakifanyia kazi.